Yo, bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Time nyingine tena ambayo Chris Media niko hapa kuja kupatia info za burudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kinoma kupitia mitandao ya kijamii. Story ambayo ninayo mkononi ni kuhusiana na Meek Mill ambaye ni rapa kutokea Marekani. Hii iko vipi? Ngoja nikusanue kitu ambacho kimeweza kuhappen. Bana, rapa Mill, rapa bana Meek Mill ameingia kwenye majibizano mtandao baada ya mtumiaji mmoja wa X kumuita a special kind slow, aina fulani hivi mtu ambaye anakwenda taratibu. Sasa ikiwa ni ishara ya kumdhihaki, jambo hilo limetokea baada ya Meek Mill kueleza kwamba nini bana badala ya suti kwenye mikutano kujadili mageuzi ya mfumo wa sheria. Sasa mwishoni mwa wiki iliyopita Meek Mill alishare picha yake akiwa jukwaani kwenye mjadala ambao wa mageuzi ya mfumo wa sheria pamoja na Jay-Z, mmiliki wa New England Patriots, Robert Kraft, mkurugenzi mtendaji wa Fanatic Michael Bean na mchambuzi wa habari wa Jones. Kupitia maelezo ambayo yalikuwa yanaambatana na picha hiyo, alieleza sababu ya kuvaa hot badala ya suti au bana. Sasa nina suti bana 100, aliandika Mill, lakini hakuna mtu anayegundua kwamba ninavaa hot kwenye mikutano mingi na makusudi ili waniangalie kama ni Mmarekani mweusi kutoka mtaani. Pumzika kwa amani, Trayvon Martin. Hiyo ni kilichoandikwa na Meek Mill. Sasa kauli yake kuhusu kuvaa horse badala ya suti ilimfanya mtumiaji mmoja wa X kutoa taarifa ya dharau bana, kutoa maoni yake ya dharau ambayo akimuita Meek Mill a special kind slow. Hii ilimfanya rapa kujibu kwa kueleza mafanikio yake na kutoa changamoto kwa mtu huyo kujilinganisha na yeye moja moja, au sio bana? Sasa ndiye akaja kujibu Meek Mill akaandika, nina mamilioni kwenye akaunti yangu ya benki. Meek Mill aliandika, ninaheshimika mtaani na miongoni mwa matajiri. Nimechangia zaidi ya milioni 30 kupambana na mfumo wa udhalimu kupitia nyumba zote za familia yangu ikiwemo bibi yangu na mama yangu. Nina mali yangu na ninatunza jamii.